Wa goli 2-1, mechi 5, alama 15. Hii ina maana gani kwenu?
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kupata ushindi huu wa leo. Ulikuwa ni ushindi mgumu sana, ni mchezo mgumu, na tulisema tangu mwanzo ya kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana kucheza dhidi ya Singida Fountain Gate. Ni mechi ngumu ngumu kweli kweli, na hii leo tumeiona kwa vitendo namna ambavyo ilikuwa ngumu. Singida ni kipimo, ni watu ambao huwa wanatusumbua sana katika uwanja wao wa hapa nyumbani, na Singida huwa wanajitutumua sana wakicheza na Simba, yaani huwa wanapataga mzuka fulani hivi automatic wa kucheza na Simba. Yaani kifupi ni kwamba wanataka kutuzoea Simba Sports Club. Ndio maana mechi na wao huwa wanapambana mno.
Na kweli tumeona
Sasa mwaka jana walipata sare hapa, kwa hiyo wakadhani na mwaka huu wangeweza kupata sare, yaani watuzoee. Unajua kwenye ligi kila mtu ana mtu wake ambaye anakuwa anamzoea zoea. Ni kama Ihefu. Ihefu ana mtu wake ambaye amemzoea zoea, yaani akienda anamfanya anachotaka. Hata na Singida na yeye eti anataka kumzoea zoea Simba. Simba hazoeleki. Tumempelekea moto goli 2 hapa leo, tunamwacha chali, tumechukua alama 3. Tunawapongeza kwa kutupa mchezo mgumu, a very tough game. Lakini yote kwa yote ni kwamba timu ambayo ina dhamira ya kufanya vizuri katika msimu husika ni lazima ishinde mechi kama hizi. Kwa hiyo tumeshinda mbele ya Singida. Kwanza tunatuma ujumbe wao Singida wasituzoezoe. We are Simba, hataki mazoea na Combine FC.
hamtaki.
Lakini vile vile tunatuma ujumbe kwa wale watu wote waliokuwa wamekodoa macho leo, ataangusha pointi, ataangusha pointi. Hii ndio Simba Sports Club.
Walikuwa na hisi hivyo.
Hii ndio Simba mwaka huu tumedhamiria kumpelekea wembe kila mtu.
Licha ya kwamba mmeshinda 2-1 na mmesema kwamba Singida wasiwazoezoee, wamewapa upinzani wa namna gani?
Upinzani ulikuwa ni mgumu, na kama tusinge apply pila kokoto ingeweza kutusumbua. Tukawapelekea pila kokoto wakalegea, tukawatia goli ya pili General Moses Phiri, shughuli imeishia hapo. Mtoto halali na nani na hela.
Na saluti imepigwa hapa CCM Liti.
Imepigwa wa. Na msumbua sumbua Simba Sports atakufanya vibaya tu.
Yapo mengi sana. Sawa, niambie kuhusiana na magoli ambayo yamefungwa. Lipi limekuwa ni goli bora sana kwako?
Yote ni magoli bora. Goli la Saido lilikuwa kwanza ni mwendelezo wa Saido, amefunga Sokoine Mbeya, kwa na leo amefunga goli jingine, maana yake anaendelea kupata confidence, mfungaji wetu bora wa msimu uliopita. Na goli lake likatupa matumaini ya kwamba tuko sehemu salama. Goli la pili la General Moses Phiri lilikuwa ni goli la kwenda kuwakata ngebe Singida na washirika wake, kwa maana mashabiki wake. Kwa hiyo magoli yote ya Simba Sports yana thamani kubwa. Kwa Moses Phiri, goli lake la pili linazidi kumrejesha mchezoni. Yaani kama hivyo nimesema ya kwamba msimu huu wafungaji bora watatu ama wanne Simba Sports wataongozana pale. Baleke, Boko, Saido, Phiri, yani wako wengi pale wafungaji bora Simba Sports.
Imekuwa ni mapema sana, kwa nini unawatabiria hivyo?
Sio swala mapema Jen, tunaangalia viwango. Hii sio Simba ya kupepea na moto. Hii Simba watu wanajimudu, watu wanajiweza. Hii Simba ni bora. Hey.
Kwa sababu nataka kusema kwamba gari la Simba ndo limewaka hapa na mnachukua ubingwa mkiwa hamjafungwa. Maana nimesikia wengi wakisema hivyo.
Ni ngumu sana kusema ya kwamba tutachukua ubingwa, lakini kauli ambayo tunaweza kuambia watu kwamba tunapigania ubingwa. Hii ni mechi ya 5. Ni mtu mwehu pekee ndo anaweza akajitabiria ubingwa kwenye mechi 5 wakati zimebaki 25. Lakini sisi tunachowaambia watu wetu ni kwamba tutaendelea kupigania ubingwa na mipango yetu tusipoteze mchezo hata moja. Na ndio maana nasema Simba kwamba msimu huu hata sare ni haramu. Yaani tutamlazimisha mtu, tutampelekea mtu moto, utatoa utoi, tupate hata kagoli kamoja, ili mradi tuandikishe ushindi wa alama 3. Na mwaka huu hakuna kulemba, ni kumshindilia mtu, analegea, unachukua alama 3, tunasonga mbele.
Ilikuwa pira biriani, lakini pia samba loketo sasa hivi tunaambiwa ni pira kokoto limepigwa leo hapa. Kwa sasa hivi mnakwenda na mwendo huo.
Mpinzani akija kila laini nampelekea biriani.
Akijipindua akajifanya na kaza kaza, nampelekea kokoto. Sasa kokoto hiyo yani lazima utafungwa tu. Sasa mwanzoni tulianza na biriani kipindi cha kwanza, piga sambusa nyingi pale na kuku wa kuchoma wa Singida, tukaona wamebadilika Singida Combine, tukasema watatusumbua, tuka apply kokoto, ikaingia miamba pale, tukatia kokoto, safari.
Lakini Kaseke naye anawajulia vizuri tu.
Itamsaidia nini? Ushafungwa. Na anaweza asifunge tena.
Sawa, wasemaji, tuzungumze sasa Singida Fountain Gate FC ama Singida Big Stars wamewapa kipimo sahihi cha kwenda kukutana na Al Ahly.
Unapoenda kucheza mechi ya Super League ama African Football League ni muhimu kupata mechi ya aina kama hii. Mechi ngumu yenye ushindani ili kujipima unakwenda kufanya kitu gani katika mechi ya Super League. Kwa hiyo kusema ukweli, ukiachilia mbali yote, lakini tunawashukuru na kuwapongeza Singida, wametupa ile testi halisi ya kiushindani. Tunakoenda kucheza huko ni mechi ngumu zaidi ya hii Singida. Singida ni cha mtoto. Kwenye huu moto tunaokwenda kukutana nao tarehe 20 ni moto hasa hasa. Kwa hiyo Singida wametupa ile ladha ya kiushindani, tumeipokea. Sasa tunajiandaa kwenda kucheza na wakubwa wenzetu huko kwenye ligi, tunawaachia wenyewe waendelee kushikana shikana. Sisi tutarejea huko baadaye baada ya African Football League.
Na malengo yenu ni yapi katika michuano hiyo?
Kumngoa Al Ahly, na tutapambana naye tumngoe Al Ahly. Tumeshamfunga Al Ahly mara mbili, hatusumbui, lakini malengo yetu safari hii ni kumtoa mashindanoni.
Walisema kwamba Singida mkija hapa mchukue kila kitu mwachie alama tatu, hatimaye mnaondoka navyo vyote.
Tuondoka na kila kitu mpaka na wale wadada weupe weupe tunaondoka nao.
Umewapata.
Unakosaje?
Semaje, zungumza na wanasimba walijitokeza kwa wingi kweli.
Tunawashukuru sana wanasimba wa Singida, kwa kweli wameonyesha mshikamano mkubwa, na Singida wanapata maumivu ya kufungwa na Simba, lakini tumewaachia mapato mengi. Hakuna mechi nyingine watakuja kujaza kama hii ambayo Simba Sports tumejaza hii leo. Uwanja CCM Liti ulikuwa mdogo, ni kwa sababu ya mashabiki wa Simba Sports Club. Baada hapo mechi inayokuja wataanza kuingia watu wao wanne watano. Mashabiki wa Simba wataendelea kupumzika nyumbani kwao mpaka Simba itakapokuja mwakani tena. Kwa hiyo mashabiki wa Simba hapa Singida tunawashukuru sana kwa mshikamano wao, na wale wote ambao wametoka sehemu mbalimbali. Hiki ndicho ambacho tunakihitaji, nguvu moja. Nguvu moja ndiyo ambayo itatupa ubingwa msimu huu.
Mmemngoa Azam FC juu pale.
Yule kama aiskrimu tu kwenye jua itayeyuka tu.